Ya East Africa. Vijana wameamua ndani ya road ya East Africa, vijana wameamua. Hiyo ndio KINYUNYU Ng'ombe Day bwana, acha hiyo, vijana wameamua, acha ng'ombe iliwe, acha ng'ombe iliwe, acha ng'ombe iliwe.
Niongee na wazee pia. Kama kuna changamoto, tafadhali tujikusanye, nipigieni simu, tuje tufanye. Mtu atakayesema ni siasa, nitatoka nitampa muda yeye kawasaidia. Mimi ukiwasaidia siji. Siji ukiwasaidia. Kuna kina mama pale wanauza pale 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 Kiserian, yani pale kisokoni pale vile. Piga mvua, hauna chochote. Fika pale ambia kijana wangu 50,000 ndo mtaji wangu hapa hivi. Yaani mtaji wangu 50,000 nalisha hapa, nasomesha 50,000 ndo mtaji wangu hapa hivi. Lakini hiyo hiyo 50,000 kusema ongea nao sasa, jamani tupate mikopo hapa hivi. Wengine wananitokeza, kwa nini unaenda? Kwa nini unaenda? Kwa nini unaenda? Jamani mimi niwaambie tu ukweli wa Mungu kutoka moyoni, sitaacha kusaidia. Kwa sababu tu watu wanaongea, sitoacha kusaidia. Ndio maana hata anaongea mwenyekiti kapigiwa simu nyingi, hajapigiwa simu za kusalimiwa. Watu wamesema KINYUNYU kaenda na kule, ndio maana anapigiwa simu huyu. Mimi nimemwambia mwenyekiti, nimempa moyo hapa kama mwenyekiti, mimi najua naye apitia, lakini tuko pamoja. Kwa sababu najua atayapitia na ataendelea kuyapitia. Saidia watu kwanza. Sio kila mtu atapenda tunayeongea, lakini huo ndio ukweli. Na ukweli lazima useme, huo ndio ukweli. Mimi siwezi nikasema kwamba ni tajiri, nina gari na nini, lakini ukiangalia wanaokuzunguka wote choka mbaya. Yaani unavyotembea kwa unatimulia vumbi eti ndio furaha yako. Wewe ni shetani, sio mtu. Wewe ni shetani, sio mtu. Tutaamka, nakwambiaje, hawajaanza kupiga kelele, watapiga sana.
Kanini
Watapiga sana kwa sababu ndio kwanza tumeanza. Nilikuwa namwambia Dani hapa, nikamwambia muone hapa sasa tumekutana na watu leo waliokuja hapa.
Sawa sawa.
Ni kwangu, hawa ndio walionipa nguvu ya kuendelea kupambana. Tutatafuta siku nyingine, sio kula tu. Tutakuja hapa tuchangisha, jamani, tuchangishane, tusaidie. Tumeshindwa kupata mikopo kina mama, tuchangishane wenyewe.
Sawa sawa.
Mimi nategemea kina mama mnipigie simu, kuna kikundi fulani kimetokea, mimi nitachanga kuwasaidia.
Sawa sawa.
Kanini imekuwa mvua hiyo?
Niseme na kitu kingine, niongee, mpo hapo?
Tupo.
Mpo? Tupo. Mpo eh? Miaka nenda rudi pale. Mshia kujengewa atasema kupumzika. Mlikuwa muonekani. Kwa hiyo mimi kwenda kujenga pale ndio TANROADS unajua kwamba nimekosea. Nimepambana TANROADS, kwenda TANROADS kila siku masimu TANROADS, TANROADS. Eti kwa nini umejenga hapa? Nikasema jamani, si kibanda cha kubeba tena kuhamisha. TANROADS, kumbe kuna jitu liko nyuma linasema kwa nini KINYUNYU anafanya siasa? Nimeenda kushtaki TANROADS. Sasa watu na wanaonyeshwa na mvua kila siku, basi mimi nisipojenga, jenga wewe, hawajengi.
Sawa sawa.
Si kama tunaelewana jamani.
Naelewana.
Nataka nione, nataka niwajengee kitu kichwani muone kwamba kitu ninachokifanya, msishangae kesho makelele yakaanza. Yatapigwa makelele mengi sana kwa sababu sio kila mtu anapenda kuona hivi ambavyo vinafanyika. Na mimi nimesema kwamba sitaacha kusaidia. Mimi ndio natoa sadaka kupitia hiyo. Mimi kanisani nitatoa sadaka ya kawaida, sadaka kweli kwenda kumsaidia mtu mwenye shida. Muda mwingine mimi sina sisemi vibaya. Kanisani kwetu tutoe sadaka kwa maana ya kusaidia kanisa, lakini watu kwanza, unaishi na watoto yatima, unaishi nao watoto yatima nyumbani kwako. Unatoa milioni kule nyumbani kwako na mtu wako analala propaganda, kisa unamuogopa nani anasema nini. Hatutaweza, hatutafika. Kuna wengine ni furaha yao kumuona mtu mwingine anateseka. Hiyo ni inafahamika. Yaani kuna mtu wewe ukiwa uko chini yeye ndo ana furaha. Mimi nisemaje? Hata kama tajiri unakula milioni yote mitatu, unaenda kutupa chakula jirani, jirani yako analala njaa, wewe sio tajiri. Wewe huwezi kuwa tajiri. Mimi sio kama nashindwa tukaa nyumbani kula na watoto wangu nikashiba nikanyamaza. Sio kama nashindwa. Ninaweza kufanya hivyo, lakini nikasema kwamba haitoshi kama watu wangu wengine hawajui wanafanya nini. Na mimi nasema kwamba mwenyekiti, mimi sina nia kugombea kitu chochote. Mwenyekiti, nakwambia. Sina nia kugombea kitu chochote kwa sababu kila anachokifanya watu anafanya siasa, anafanya siasa. Siasa ni kugusa maisha ya watu, lakini utakimbia siasa. Hivi unaweza kukimbia maisha ya siasa? Maana hata ukiamka asubuhi hapa hivi ukasema ukamsaidia kitu, mtu anakuambia ni siasa. Hatuwezi kuishi kwa mtindo huo. Wakina mama wanateseka, wazee wanateseka, vijana bodaboda, mimi niko pale miaka nenda rudi, bodaboda mko hapo pale Excellent, mko hapo, mpo eh?
Tupo.
Miaka nenda rudi pale, mshia kujengewa. Lakini sasa unaona hii vitu sio lazima uende kanisani tu, ndio baraka zenyewe unapata kupitia hivyo. Sadaka ya kweli naona toa kutoka moyoni kwako kumsaidia mtu akaenda mbele. Muda mwingine ndio sadaka ambayo tunazipata. Na mimi niliyotoa ni sadaka. Mimi wakati nakuja nilikata tamaa kabisa. Kuna mtu akaniambia, nikasikia mtu anasema, KINYUNYU anaenda kutoa kafa. Yaani nitaka nidondoke kule njiani. Nikasema hivi kwa unaweza kutoa kitu wengine wakakichukulia kwa njia hiyo. Lakini nikasema yote tunamwachia Mungu.
Sisi tunasema yule mtu ambaye atakuja ataguswa akasema ni sehemu sahihi ya kukaa na kufurahi pamoja, tufurahi pamoja. Lakini mimi kinachoniuma kuliko wote, maisha yetu yanaenda nitofautiana sana. Kuna watu hawana kitu kabisa, wako chini, wengine wako juu sana. Tushikane, tupendane. Tupendane, tuache majungu. Yaani kama unaweza fanya, usikilize nani anasema nini. Utapigwa majungu sana, ndio kawaida ya binadamu. Sio kila mtu anapenda anachokifanya. Utasaidia mtu anasema, kulikuwa kuna tatizo pale roundabout Excel.